Watu 701 watapewa mafunzo ya ukarani pamoja na usimamizi wa maudhui na TEHAMA siku 11 kwa ajili ya kuhesabu sensa ya watu na makazi tarehe 23 mwezi wa 8 2022. Hayo yamesemwa na mratibu wa sensa wilaya ya Mbogwe mkoani Geita, Samuel Shikona, wakati akitoa taarifa ya majina ya makarani wasimamizi wa maudhui na TEHAMA kwenye kamati ya sensa ya wilaya ya Mbogwe. Shikona anasema
Jumla ya makarani, wasimamizi wa maudhui na wasimamizi wa TEHAMA 701 watakuwa darasani kupata mafunzo. Jumla ya wakufunzi 31 watakuwepo kwa mafunzo. Wakufunzi 23 kutoka wilaya ya Mbogwe na wakufunzi watatu watatoka NBS. Idadi ya kaya kwa kila karani. Katika kila eneo la kuhesabia watu, idadi ya makarani imepangwa kulingana na mazingira yanayohusika. Maeneo ya majiji wameeleza pale, lakini nihamie kipengele cha pili, maeneo ya vijijini yenye mtawanyiko mkubwa wa kaya. Maeneo haya yana changamoto za kufikika kwa urahisi kutokana na sababu za kijiografia kama vile umbali kutoka kaya moja hadi nyingine, milima, mabonde na kadhalika. Kutokana na sifa hizo, maeneo haya vijijini kila karani mmoja amepangiwa kuhesabu kaya 75. Lakini maeneo ya mijini, mwenyekiti, maeneo yote ya mijini yanafikika kwa urahisi. Hii ni kutokana na ukaribu wa kutoka kaya moja kwenda nyingine na kutokana na nyumba nyingi kuwa karibu. Kwa sifa hiyo sasa, karani mmoja wa sensa atakuwa na jukumu la kuhesabu kaya angalau 100.
baada ya kamati ya sensa wilayani hapa kupokea majina, kaimu mkuu wa wilaya ya Mbogwe Saidi Nkumba amewataka wakufunzi 31 wa mafunzo hayo kuhakikisha wanawajengea uwezo wa kuzingatia uzalendo kwa kufanya kazi usiku na mchana ili kufikia malengo ya serikali. Nkumba anasema
Na hii ni sehemu ya kazi, kwa sababu wote hapa ni watumishi. Kwa hiyo sifikiri kwamba sasa umekuwa mkufunzi wa sensa ndio umehama kwenye utumishi. Bado utumishi wetu uko pale pale. Ukifika mahali umekosea, tunakwenda kwenye taratibu za kiutumishi. Kwa hiyo kila mmoja aendelee kuzingatia hiki kipindi cha siku 21 tukitumie vizuri.
miongoni mwa wakufunzi wilayani Mbogwe, Alphonse Nkandi amesema watahakikisha makarani, wasimamizi wa TEHAMA na wasimamizi wa maudhui wanaiva sawasawa. Kandi anasema
Kutokana na maelezo ya mkuu wa wilaya ambaye pia ni mwenyekiti wa sensa wilaya, sisi tunapenda tutoe kwa niaba ya wenzangu, wakufunzi wenzangu, sisi tumeahirishwa mafunzo kutoka ngazi ya mkoa. Naomba nimhakikishie mkuu wa wilaya na mwenyekiti wetu wa sensa kwamba tutafanya kazi usiku na mchana. Tutafanya kwa bidii zote ili tuhakikishe kwamba hawa makarani tunaokwenda kuwafundisha wameiva sawa sawa.
makarani wanaotarajia kuingia katika mafunzo hayo ni 626, wasimamizi wa maudhui 55, wasimamizi wa TEHAMA 17, jumla 701. Nikiripoti kutoka wilaya ya Mbogwe mkoani Geita, mimi Enesi Magashi wa Bukombe Sasa OnlineTV.